Haimaanishi watu wetu opposition wasifanye kazi yao. Ni lazima waendelee kuexert pressure kwa yale maneno ambayo ni ya muhimu, ile maneno ambayo inatakikana ifanyike. Hata yeye mwenyewe anakubali the opposition must be strong and continue to do what it is supposed to do. Hiyo ndio mambo tulijadiliana. Ya mwisho, kuna kitu kinaitwa precarious employment, kazi za vibarua ambazo zinahusika na outsourcing. Watoto wenu huko nje wote wanafanya kazi za vibarua ambazo sio permanent jobs. Hiyo tulidiscuss, serikali haipati kodi kwa outsourced labor, serikali haipati kazi kodi yake, hata watu wa NSSF hao watu hawalipi, NHIF insurance ya hospitali hawalipi. So those were the discussions we did openly with the president, and the president was open on those issues. Na hiyo ndio nataka kuambia watu wetu. Kenya is a democracy. In a democracy, things huenda hivi ama ziende hivi. And you must accept, because we are not on transit, we are not going to Uganda, we don't get Museveni here, we don't get anybody. For the coming 5 years, huyu kijana atakuwa kwa kiti. Na kama pia alichukua, niliambia watu wetu wachunge, kama alichukua kutoka kwa sisi, na sisi tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na serikali. Tulisikia hivyo? Na akapita tu kwa sisi humu ndio makata namna hii. What makes you think nalo misana namna hii 2027 hatapita kwa sisi kama Uhuru makata? So you fortunately enough mna representative wenu kule, na pia kwa Raila mna representative wenu huko Wycliffe Oparanya and the rest. So those are the things.